E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Katikati ya haya mambo ambayo yamemzonga, yamemwandama Zuchu, majanga ni mengi ambayo Zuchu yanataka kumkatisha tamaa ya kufanya kila ambacho anakifanya. Tunafahamu Zuchu ameweza kufungiwa mziki wake huko Zanzibar ndani ya miezi 6. Shughuli zake zote za sanaa huko Zanzibar zimeweza kufungiwa ndani ya miezi 6, lakini pia mziki wake kutopigwa kwenye redio wala TV huko Zanzibar ndani ya miezi 6 na faini ya milioni 1. Kwa hiyo yupo kwenye majanga makubwa, anapitia. Sasa hivi Zuchu amekuwa ni mtu wa kuandika vijiujumbe ambavyo kiukweli ukiviangalia, manake ukiunganisha pia na hili tukio ambalo Zuchu anapitia unapata maana fulani. Na siku ya jana niweza kukuletea Zuchu aliweza kuposti video akiwa anasikiliza ngoma yake ya kwamba bwana anapambana kwelikweli kwa nguvu zote, lakini kuna watu ambao wanajaribu kumkatisha tamaa, lakini anasema Mungu wake halali kwa sababu ana ulinzi mkali, atamlinda, atamtetea, atamfanya kuwa kinara hata baada ya hayo mambo kuwa watu wamemfanyia. Kwa hiyo ni kama anajipa moyo kwamba hizi ni dhoruba tu za dunia ambazo tunapitia na itafika wakati mambo yote atakuwa shwari, maisha mengine yataendelea. Unaona bwana. Lakini pia Zuchu amekuja hapa na kuposti ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story kule. Anasema muombe Mungu akupe akili na uwezo uweze kujiongeza. Muombe Mungu akupe akili na uwezo wa kuweza kujiongeza. Anasema kwamba la sivyo utaishia kutafuta pesa ya kula, kodi pamoja na nauli tu. Na hii ilikuwa imeandikwa na mtu ambaye anaitwa Bani au Benja, huyu anaitwa Benjamina. Hii ni Benjamini au Benjamina. Haya bwana. So ndio hivyo. Anasema kwamba muombe Mungu akupe akili na uwezo wa kujiongeza, la sivyo utaishia kutafuta pesa ya kula, kodi pamoja na nauli. Sasa nikaangalia, ukiangalia pia na hili tukio lake la kufungiwa, manake Zuchu anaamini kuwa asipokuwa na akili ya kujiongeza basi kwenye mziki wake majungu yatakuwa ni mengi. Atakapotaka kupiga hatua anarudishwa nyuma. Mwisho wa siku bila kuwa na akili ya kujiongeza, basi anaishia kutafuta pesa ya kula, usafiri pamoja na kodi ya nyumba. Basi kufanya maendeleo, kujenga nyumba zake mwenyewe, kufanyaje, inakuwa hawezi pasipokuwa na akili ya kujiongeza. So Zuchu tunamuona katika kipindi hiki kigumu, lakini bado anapambana kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani na anafanya pia vitu vya msingi hata kama kuna watu ambao wanamrudisha nyuma kile itwayo leo. Ameweza kuposti huo ujumbe kwenye Insta story yake na hapa tunavyozungumza ujumbe una masaa kama 8 hivi. Naona bwana toka ameuposti. Kwa hiyo maana yake aliuposti jana usiku. Naona bwana. So ndio hivyo. Nitakuwekea video ambayo Zuchu akiomba msamaha, lakini pia nitakupitisha kwenye comment za watu tuone wanasema nini.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Zuhura Othman Sud almaarufu kama Zuchu. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na mwongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengwa yoyote imemkera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, maana wao wamekuwa mchango mkubwa wa kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kujitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa Tanzania.
Zuchu, umesoma hadi chuo kikuu, lakini kiukweli you are so disappointing.
na siku hizi umekuwa so unprofessional, na hii kitu iko siku itakuangusha. Come on girl, hebu angalia wenzio kina Vanessa, Mimi Masi na kuendelea. Najua kuna wajinga watakutetea, lakini kumbuka wangapi walifanya unavyoyafanya na wapi walipoishia. Mungu akujalie, umependwa Afrika nzima ndani ya muda mfupi, but what you are doing is so disappointing. Sawa, you are dating someone but isikufanye ukashusha brand yako. Anasema kwamba itakayokuja kukugharimu. Sema kwamba da, mimi nilikupenda sana but hizi mambo zako kuna wajinga watakujaza ujinga, ila mwisho wa siku wao wao ndo watakuwa kucheka. Badilika bwana, you still have a chance. Yakaja akasema pia kwamba sometimes mimi naona bora achane na Diamond Platnumz tu, maana naona kama watu wanamchukia sana, wanamtengenezea vita sana, kwa sababu kwamba huyu Diamond ndo anamchanganya, anadhani anaweza olewa pale, anachezewa tu. Yakaja sasa pia kwamba kapumbavu, kangefungiwa hata miaka 6, sijui kana tumia shisha. Yakaja akasema mdomo uliponza kichwa, stress zikizidi sana lazima utajifariji kwa kuonesha watu kuwa upo sawa na kupayuka yasiyofaa, kumbe unajiumiza mwenyewe na brandi yako inaharibika. Siku wanaenda Zanzibar watamfukuza na makopo kwenye jukwaa. Kwa sababu kwamba aisee, mimi binafsi hapana, sikuelewa kwa huu upumbavu wake, yani angefungiwa hata miaka 6 sio miezi. Anasema kwamba angefungiwa kwenye nchi yote. Yakayasa kwamba ausiwe mwepesi kujaji na kuweka chuki, afungiwe mwaka utampa mahitaji yake. Yakaja akasema good point, lakini for her time change, ajuae kujipanga, ajue kujipanga, kutofautisha mapenzi na kazi aliyo, kwamba angemwimbia mpenzi wake chumbani, kwamba hayo aliyoyaimba angemwimbia mpenzi wake chumbani na sio hadharani.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.